Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid Boy. Karibu sana Sid Boy.
Oho, inakuwa vipi Mod TZ?
Ah, kama kawa. Tunaelekea dabi ya Kariakoo nakwambia.
Unaona bwana,
Toto hatumwi dukani hiyo dabi.
hatumu dukani.
Mara zimekutana timu zote ziko vizuri yani.
Asiye na mwana eleke.
Yani kila timu yani inajitamba ni kuibuka na ushindi hapo siku ya Jumamosi hapo tarehe 4 hapo.
Unaona? So basi tunaenda kuangalia jinsi gani yani timu zote zinaingia kwenye dabi.
Ndio. Wengine approach gani kwanza? Unajua kila timu ina uwezo wake yani. Yani kila timu ina falsafa zake. Kwa hiyo approach ya game hii yani ya dabi. Unajua dabi kwanza mtu hawezi akadharau dabi. Dabi hata ukikutana na timu fulani ni dhaifu sana.
Choka mbaya.
Lakini katika dabi inaweza ikaleta matokeo mengine kabisa tofauti ya kushangaza kabisa.
Ni dabi tu. Ya kushangaza, ya kushangaza.
Na dabi nyingi ndio maana zinaua sana dabi. Mashabiki wanakufaga pale. Mtu anaenda na matokeo uwanjani, afu anakuta kitu timu yangu inashinda.
Akijua kabisa timu yangu. Kwa mfano unaweza kuchukulia dabi ambayo Simba alishinda goli 1-0 na Yanga.
Ndio.
Ile iliyofungwa na Meddie Kagere.
Ndio.
Unajua watu walienda na matokeo makubwa sana.
Makubwa sana yani. Hapo mwembamba, afu unaangalia hata goli lenyewe lilivyotokea yani.
Lakini ushindi wenyewe uliopatikana, angalia jinsi ya goli lenyewe hata lilivyopatikana. So unajua kuona kwamba dabi ni dabi.
Dabi kwanza, tukianza na upande wa Dar es Salaam Young Africa kwanza. Unaona kwanza hata katika dirisha dogo ila usajili wamesajili wachezaji yani sijajua kama mwalimu anaweza akawatumia katika dabi yani wachezaji.
Huku wakati huo Yanga wenyewe wakisajili hivyo, lakini Simba hawajasajili hata mtu mmoja.
Ndio.
Licha ya tetesi tu kwamba anakuja nani, anakuja tetesi tu, lakini mpaka tumebakisha siku moja kabla ya mechi yenyewe ndio tunamuona Niyonzima anaingia Dar es Salaam na anajiandaa na ile mechi.
Na hizi zimebaki tetesi tu yani. Ndio. Siku moja sasa hivi. Ndio.
Kama atakuwa kwenye approach ya mwalimu anaweza akacheza.
Anaweza lakini kwa mfano kama Niyonzima hata akicheza Niyonzima wajua dabi amezoea hii dabi ya Simba na Yanga.
Amechezea sana.
Kwa hiyo
Hana haja ya kusema labda hakuwepo kwenye mfumo, labda tu zile
na kwanza ligi ya Bongo ni amecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo anajua kila kitu. Kwa hiyo hata ukimchezesha kwenye ile dabi atakupa kitu. Yani atakupa kitu, lakini kuna wengine kama wageni hawa kama anaitwa Ipe.
Atakupa kitu. Anakuta Ipe.
Kuna mchezaji kama anaitwa Ipe, unaweza ukamwanzisha kwenye dabi akakuletea vitu tofauti kabisa huyu.
Wa Ivory Coast.
Kwa hiyo Yanga waangalie hapo, waangalie mara mbili mara tatu kwamba kuna wachezaji wa kuwatest kwenye dabi yani.
Unaona bwana. Kwa test kwenye dabi, lakini kwa mfano huyu Ipe au na kina Nchimbi kina Tariki, naona mimi aweke tu hao wazawa, lakini kumweka kwa mchezaji mgeni kwenye dabi
Na kuna ndio mgeni kwenye dabi ndo anaanza, ndo mechi ya kwanza anaanza,
kwa sababu hata huyu Nchimbi atakuwa dabi yake ya kwanza, huyu Tariki atakuwa dabi yake ya kwanza, lakini wachezaji wazawa waga wana kitu fulani ambacho wanakijua tu kwamba kipo.
ndio anakijua tu.
Ukiona kwamba yule dogo Paul Godfrey.
Lakini ngoja nikwambie, tunaweza ukasema kwamba labda Nchimbi anajua kweli nani ligi ya Tanzania anaijua, lakini kwenye dabi hajawahi kucheza hata siku moja dabi ile. Unajua dabi ina vitu vingi sana. Dabi ina vitu vingi sana. Kwa hiyo unamweka pale siku ya kwanza utashangaa kupa kitu tofauti kabisa yani. Alizoea labda kipindi yupo Azam, labda kipindi yupo Polisi Tanzania, anacheza na Simba au na Yanga, ni kawaida. Sio dabi hizi timu mbili zikikutana, unajua kuna hali fulani inabadilika kabisa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hapa inatakiwa mchezaji yani kidogo yani awe mzoefu wa dabi.
Mimi kwa kusema kitu, mtu yoyote anaweza kafungwa.
Ndio. Ndio. Kwanza
Mtu yoyote kwenye dabi anaweza kafungwa. Kwa sababu gani?
ndio.
Mimi kwenye dabi mpira huu yani mimi hawa Simba na Yanga mimi hawanisumbui yani.
Ndio. Na upande hapo tumeongelea labda kwa upande wa Yanga.
Tunawajua vizuri.
Twende kwa upande wa Simba hapa. Unaona kama Brazil pale namba 6 pale. Fraga yani. Fraga anaweza akacheza kweli kwenye dabi?
Kwenye dabi hiyo huwezi kumchezesha mgeni kama Fraga ambaye hajui kabisa tabia za mechi ile.
Fraga. Lakini Fraga unaangalia anawasaidia Fraga kwanza kwenye kukaba kwanza, anasaidia kwenye kukaba na sometime anatumika anafunga magoli.
Anawasaidia, anatumika tu endapo pale imekuwa haina namna. Lakini kama mtu mkude yupo, hauna haja kuhangaisha kichwa pale.
Ndio. Lakini katika dabi hii mimi naona Simba wanaenda kama na yani na ushindi mkononi, anaenda na matokeo ya juu uwanjani.
Ndio hicho kitu kitakuwa kibaya sana kama utakojua.
Kitawaponza sana yani Simba.
Mimi naweza kuambia washabiki wa timu zote mbili wasiende tena na maneno maneno hivi hivi hivi, alafu wachezaji nao wakaingia na yale maneno, itatoa matokeo ambayo ni ya kushangaza yani.
Ndio. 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 Dabi ni dabi.
Yaani mpira wa dabi
Kwa mfano tu hatugusiagi mipira ya nje, cheki kama ile dabi iliyopita Barcelona na Madrid.
Barcelona na Real Madrid. Madrid alikuwa ni kibonde sana.
Yani alikuwa ni watu hawampi, yani sio kibonde, lakini watu walikuwa hawampi nafasi ya kushinda.
Hawampi nafasi.
Lakini cheki alivyowakosa kosa Barcelona.
Lakini na mechi na ile Barcelona ni kama ilichomoa matokeo fulani ile.
Ilichomoa yani, na ndio inapokuwa yani.
Kwa hiyo tunawashauri yani mashabiki wa Simba wasiingie na matokeo nini? Matokeo uwanjani yani. Dabi ni tofauti kabisa na mechi nyingine kabisa. Na kama unamsikiliza kama kuna mkongwe yani Ulimboka, kama ushamsikiliza Ulimboka, kuna aligusia alisema kuna msimu walikuwa wao ni timu yani wako vizuri kabisa na Yanga iko ovyo kabisa, lakini akasema wametokea ni tundu la sindano yani Simba wenyewe yani kidogo yani wamekosa kosa sana yani tu wametoka draw yani.
Ulimboka Mwakingwe. Choka mbaya. Wenyewe toka sura sura. Naikumbuka tena ilikuwa kama 2007 ile.
Alisema ameongea kabisa yani. Ulimboka akasema ni Simba alikuwa vizuri kabisa lakini wametokea nini?
Tundu la sindano.
Tundu la sindano. Kwa hiyo watu wasiingie matokeo nini uwanjani yani. Dabi ni dabi.
Zile mechi bwana zina mambo mengi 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 sana.
Mengi sana, mengi sana. Kwa mfano hizi timu wajua zina vikosi vipana kabisa yani. Kwanza kila mmoja ana wigo mpana yani.
Kila mmoja ana wigo mpana wa kuchagua wachezaji.
Yani kila namba sasa hivi ina wachezaji kama wawili. Yani kila nafasi ina wachezaji kama wawili.
Wawili wawili tena wa kutosha.
Kwa hiyo kocha wa kutosha kabisa. Kwa hiyo kocha ana sema na nafasi kubwa yani ya kuchagua mchezaji yani wote ule anayemtaka yani.
Tena wa kutosha. Nafasi kubwa ya kumwanzisha.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza vikosi yani, tukataja vikosi yani kuwapambanisha wachezaji kila namba tunaweza tukapambanisha wachezaji yani nani anaweza ana asilimia kubwa ya kuanza katika huo mchezo.
Kwa mfuko Labda kwa upande upi?
Tuanze kwa upande wa Yanga yani.
Upande wa Yanga. Upande wa Yanga Metacha au Faruku, nani anza?
Magolikipa kuna Metacha na Faruku.
Na Faruku.
Hapo mimi anaweza akamwanzisha mzawa Metacha, anaweza akakaa Metacha.
Metacha. Aha. Kuna Mustafa Selemani huyu namba 2.
Namba 2 hapo.
Kuna Juma Abdul, kuna Boxer.
Na Mustafa Box hapo kuna wapo wangapi?
Watatu hao.
Watatu. Boxer anatoka kwenye majeraha, kwa hiyo Boxer nafasi yake hapo inapungua kidogo hapa, lakini tunaona Juma Abduli ameanza ni amekiwasha kidogo. Kwa hiyo tunaweza kumwanzisha Juma Abduli.
Juma Abdul.
Anaweza akachukua hiyo nafasi.
Huku kushoto kuna Adeyun na Jafari.
Na
Unamwanzisha nani?
hapo Jafari anacheza, lakini Adeyun hii ndo namba yake. Na Adeyun yani ndo namba yake, watu wanamkubali japo kwenye dabi hizi inaweza ikatoa tofauti, lakini hapo asilimia kubwa Adeyun.
Okay.
Ndio.
Hapa kwa namba 4 kuna Lamine Moro na kuna Ali Sonso. Ali Sonso unasemaje?
Hapo Lamine.
Lamine Moro.
Hapo lazima achukue. Lamine Moro lazima achukue hiyo nafasi namba 4 hapo.
Namba 4.
Ndio.
Vile vile hapa kwenye namba ngapi?
5, namba 5.
Namba 5 hii.
Kuna hapo nahisi kuna Yondani na Ali.
Kuna Yondani na Ali Ali.
Hapo Yondani tu bila shaka. Yondani anachukua hiyo nafasi. Lazima akae hapo namba 5.
Namba 6 hii kuna Makame na Shishimbi.
Ndio. Ndio.
Wewe unasemaje?
Kwa approach kama ya game ya Simba, Shishimbi atarudi, yani atarudi namba 6. Shishimbi atakaa namba 6 pale.
Ndio.
Ndio.
Huku kwenye namba 7 kuna Kaseke, kuna Balama.
Ndio. Hapo Balama anaweza akatulia akaingia kipindi cha pili, lakini anaweza akaanza nani hapo? Kaseke. Kaseke anaweza akaanza.
Okay.
Ndio.
Kwenye namba 8 kuna Niyonzima, kuna Fei Toto.
Niyonzima kuna machaguo mawili hapo. Anaweza asianze maana ameingia leo.
Ameingia leo.
Ameingia leo. Kwa hiyo hapo hata kuchukua mazoezi na timu.
Lakini anaweza kacheza. Kwa umuhimu wa mechi anaweza kacheza tu. Hata kesho tutapasha basi.
Lakini atapata
Kesho tutapasha, afu kesho ile mida ya saa ngapi ngapi tena jioni jioni atapashia pashia ile game inaisha hiyo.
ndio. Hapo. Kwa hiyo tunaweza anaweza akacheza, lakini huyu hata akicheza haina shida.
Siku moja na nusu. Haina shida.
Niyonzima hata akicheza anakiwasha.
Niyonzima.
Kwa hiyo Niyonzima anaweza akacheza, na hata Faisal Fei Toto naye anaweza akacheza, ana uwezo wa kucheza.
Huyu namba 9 hii kuna Molinga na Nchimbi.
Ndio. Moringa na Nchimbi. Hapo wengi watashauri aingie Nchimbi, lakini kwa mtazamo wangu Moringa angeanza kwanza. Moringa ajua na kiwasha yani. Alafu Nchimbi anakuja kumalizia Nchimbi.
Ndio.
Ndio. Nchimbi anakuja kutokea sabu yani.
Namba 10 kuna Tarik Sefu na Ipe, huyu mbwa Ivory Coast.
Ndio. Ndio. Ipe kabisa tunamtoa kabisa hapo. Hapo Tariki ataanza. Ipe hawezi akaanza. Tariki ndio anaanza. Ndio.
Namba 11 kuna Sibomana, kuna Ngasa.
11. Hapo hapo wamefungana hapo, unaweza ukasema ni 50 kwa 50 hapo. Sibomana na Ngasa hapo tunaweza tukampa chaguo la kocha hapo.
Na Ngasa.
Wote ni 50 kwa 50, lakini Ngasa huyu ni mkongwe. Kwa hiyo unaweza ukamuingiza akakupa kitu yani.
Akakupa kitu kabisa kabisa.
Kuna faida na hizi dabi na amezoea hizi dabi anazoea, na ukiangalia Sibomana na hizi ndio dabi ya kwanza Sibomana ndio dabi ya kwanza.
Sana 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 sana. Naam, naam.
Kwa hiyo hapo Ngasa anaweza akakupa kitu hapo.
Dabari ya kwanza.
Kwa hiyo hapo hicho ndio kikosi cha Yanga hapo kwa mtazamo wetu, lakini twende Msimbazi.
Ndio. Msimbazi kule kama vipi unaona tu kabisa.
Ndio. Tuanze golikipa pale.
Goalkeeper wewe mwenyewe utaangalia kwa sababu Msimbazi bwana ikosi kama ina hicho Kinachanganya watu wengi sana.
Kinachanganya watu wengi sana.
Yaani kwanza chaguo la kwanza, mtihani wa kwanza wa kocha Van der Broek ni ile kuchagua kwanza first 11 ya kwanza kabisa na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kwa Yanga huku mambo kama inakuwa rahisi kidogo kwenye kupanga tu kikosi. Lakini Simba huku kuna kazi kweli kweli kwenye kupanga kikosi.
Lakini kwa Simba pale. Kwa hiyo twende namba 1
Namba 1 huku kwa Simba tunaweza tukawapangia tu kwa sababu wenyewe unamweka na ni Beno Kakolanya na Manula.
na Manula. Hapo Manula anachukua nafasi.
Manula amekuwa na mkono mzuri kwenye hii mechi.
Ndio. Namba 2
Namba 2 utamweka Shamte au utamweka Kapombe? Watu watamweka Kapombe.
Kapombe anachukua. Kapombe lazima achukue.
Namba 3 utamweka Shabalala au utamweka bwana mdogo Gadieli?
Gadi. Gadi hapo uwezo wana uwezo sawa, lakini unaangalia kwanza. Shabalala amecheza nani?
Amekuwa mzoefu akicheza hii mechi za Simba na Yanga akiwa Simba.
Amekuwa mzoefu hizi dabi akiwa Simba. Kwa hiyo
Lakini huyu Gadieli amekuwa mechi za Simba na Yanga akiwa Yanga.
akiwa Yanga. Kwa hiyo kidogo kunaleta utofauti. Kwa hiyo unaweza ukamweka nani bana?
Kunaleta utofauti.
Shabalala hapo.
Ukamweka Shabalala.
Namba 3 anaweza akasimama Shabalala. Ndio.
Namba 4 hapa kuna huyu Tyron na kuna Nyoni mwenyewe mzawa.
Ndio. Ndio. Nyoni. Namba 4 hapo Tylon unamwacha.
Unaona? Na umeweka Nyoni kwa sababu huyu bwana mdogo ambaye ni bado ni mdogo mdogo afu hajacheza hizi mechi, huyu bwana mdogo Kennedy unaweza kumwacha nje kwanza.
Unamweka Nyoni. Ndio. Ndio. Unamwacha.
Namba 5 pale kuna Wawa.
Wawa kuna Mlipili hujamtaja, lakini Wawa anachukua nafasi ya namba 5.
Kuna Mlipili. Namba 5.
Ndio.
Namba 6 kuna Fraga huyu, kuna huyu Mkude.
Mkude. Mkude nakwambia mwenyewe kacheza game hizi kama 14. Hii dabi hizi 14.
Hizi.
Kwa hiyo lazima umweke namba 6 Mkude.
Unaona bwana? Basi unaona bwana. Namba 7 pale sasa ndio inaanza kuchanganya.
Namba 7 kule Simba tatizo mbele kule. Simba mbele, yani uwezo kama unafanana fanana hivi. Mbele uwezo unafanana fanana.
Sasa huko namba 7 unamweka nani?
Namba 7 kuna Chama pale, alafu kuna Deo Kanda.
Kuna Deo Kanda. Unaona?
Hapo kwa haraka haraka Chama anaweza unamwanzisha Chama.
Anzisha Chama.
Unamwanzisha Chama.
Namba 7 hiyo.
Ndio.
Namba 8 utamweka nani?
Namba 8 pale. Namba 8 kuna Shibubu.
Mimi nitamweka Shibubu.
Kuna Ndemla tena hujamtaja Ndemla.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wengi hapo kuna Mzamiru wajua hujamtaja.
Kuna Mzamiru.
Wapo watatu hapo, kuna Mzamiru, kuna Ndemla na Shibubu.
Na Shibubu.
Hapo unaweza ukamweka Shibubu lakini ile ni dabi wajua.
Ile dabi. Kwa mimi pale namweka Mzamiru.
Mzamiru hapo anaweza akachukua ile nafasi.
Namweka Mzamiru, Shibubu namweka kwanza nje namba 8.
Mzamiru anaweza akachukua ile nafasi. Shibubu unamweka kwanza asome kwanza. Game inavyoendelea.
Unaona?
Unamweka nani? Shibubu.
Shibubu namba 9, namba nenda kumweka mwenyewe Terminator Meddie Kagere.
Namba 9. Wapo wawili pale. Kuna Boko, Boko amepona. Yupo Terminator, Meddie Kagere na Boko.
Yupo Terminator Meddie Kagere na Boko, lakini mimi nitamweka nani Terminator.
Japo ndio
Akae pale namba 9.
akae namba 9.
Na huyu bwana mdogo mimi namba 10 mimi nitamweka Ajibu.
Kuna Ajibu. Namba 10 tena kuna Ajibu, kuna Miraji Asmani.
Kuna Miraji, lakini kwa Miraji naye kidogo akitoka kwenye majeraha mimi namweka pale namba 10.
Ndio. Namba 10 Ajibu.
Ajibu pale pale kae pale pale kati.
Ndio.
Alafu namba 11 mwanzishe yule bwana mdogo wa Kikenya yule. Francis Kahata.
Plus 11 nani?
Kahata.
Hapo Dilunga Joja hajamweka hapo.
Sijamweka Dilunga hao wote.
Dilunga Joja anaweza akatumia upande kule nani?
Hao sasa ndo naweka kina Deo Kanda,
Ndio. Deo Kanda anakaa benchi.
kina benchi, kina Shibubu wanakaa benchi wanasubiri, kina Ndemla hawa wanakaa benchi, kina Kennedy wanakaa benchi, kina Fraga wanakaa benchi, na kina Kakolanya wanakaa benchi, na kina Shamte wanakaa benchi, na kwa nasubiria kwa sababu na sababu tatu tu, hiyo ni chaguo.
Wanasubiri.
Nitakuwa nachagua hizi kwanza, nimeshachagua hizi, kuna sababu tena hapa na sababu ngapi? Tatu.
Tatu.
Na kwenye kubadilisha wachezaji mara nyingi huwa tunabadilisha mbele, tu tubadilisha na beki.
Ndio.
Beki labda awe amepata kadi au ameumia, lakini huwa tunaangalia sana kwenye kubadili ni kule mbele.
Beki labda itokee kadi labda ameumia ni mbele.
Kwa hiyo hawa mimi nitakuwa na kikosi changu cha kwanza ambacho najua kabisa kwenye dabi kinaweza kunipa kitu kama ndo mimi ndo kocha sio.
Kwa hiyo huo ndio utabiri wa vikosi huo kwanza. Huo tumemaliza na utabiri wa nini wa vikosi vya timu zote mbili hapo. Kwa hiyo hata ndugu mtazamaji unaweza ukaangalia yani. Na wewe unaweza ukatoa nani comment yako hapo.
Comment yako unaona
Unaweza ukatoa comment yako kwamba hapo mkimweka mtu fulani, unaweza ukatoa tu comment hapo.
Wewe andika tu pale bila kuwa na hasira yoyote, andika tu pa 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 pa, kuna comment pale, sisi tunasoma maoni yako, tunakujibu.
Wewe andika tu. Tunaweza tukakujibu yani. Tunakujibu.
Tunakujibu. Unaona bwana. Lakini angalizo kwa mashabiki wote wa Simba na Yanga, matokeo haya mechi za Simba na Yanga zina matokeo na tusiende matokeo uwanjani, kwa sababu kuna watu kwa mfano Yanga hajapata ushindi muda mrefu sana kwa Simba toka ifunge zile mbili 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 bila.
Ndio. Ndio. Usiende na matokeo uwanjani. Usiende na matokeo uwanjani. Ndio. Ndio.
Msimu wa 14 15 nadhani.
14 15.
15 kuna wakaja kutoka sare ya 1-1, goli la Tambwe lile ambalo lilikuwa la utata utata likasababisha watu wakang'oa viti na Na goli la kona ambalo lilipigwa na la Kichuya.
Ndio. Na utata na goli la La Kichuya. Ndio.
Baada ya hapo sasa Yanga wakaendelea wenyewe kuwa wanyonge kwa Simba, wanaambulia sare kichapo, ambulia sare kichapo.
Ndio. Kwa hiyo hadi leo Yanga yani wana muda mrefu. Kwa hiyo lazima wajipange.
Wana muda mrefu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi lazima wajipange kwa sababu waichukue kwa Simba pale.
Kwa hiyo hawezi wakaichukulia simple hii mechi. Kwa hiyo
Wasiende na kichwa kichwa kusema kwamba hawa ya Simba tumeshawafunga mara nyingi kwenye historia.
ndio.
Lakini waangalie hapa katikati wamefanya nini?
Afu kuna ile kutishana tishana, watu wanakwambia, nimemsikiza kama msemaji wa Simba anasema labda Yanga ni wasiingie kwa wasipishane yani na Yanga yani.
Sasa hivi hapa kwa
Wewe unaichukuliaje hii yani kwamba anasema ni Yanga ili kupona kwao inabidi wapaki basi yani. Hiyo kauli kidogo unaichukuliaje?
Hiyo kauli kweli inaweza ikawa kweli kwa sababu gani?
Ndio.
Yanga wana kikosi ambacho hakijakaa muda mrefu kuwa pamoja.
Ndio.
Lakini Simba wale japo ni hawajasajili mtu mwingine, lakini wamekaa pamoja.
Ndio. Ndio.
Unaona wanavyocheza.
Ndio.
Na kikweli wanatoa hizi kauli kwa sababu gani? Hapa Yanga wamenyanyasika sana, ni vipigo na sare, vipigo na sare.
Na ndio.
Kwa hiyo sasa wenyewe Yanga ni kuwaonyesha kwamba wenyewe ndo mabingwa wa kihistoria, si ndio bwana?
Na ndio.
Ndo kuwakumbusha sasa huu muda kwamba sisi tunaweza tukawafunga sisi kwa sababu sisi ndo mabingwa wa kihistoria.
Hivi hivi yani.
Vinginevyo ile wabingwa wa kihistoria Yanga Simba wataenda kuenda kuwatawala hawa jamaa Yanga na kuwafanya wanyonge tena kwenye mechi hii.
Ndio. Ndio. Na ukiangalia hata kocha aliotoka huyo, unamjua Dar es Salaam Yanga Africa, Mwinyi Zahera, mfumo wake aliokuwa anaingia nao pale uwanjani umewasumbua sana Simba.
Yule ni kusema ule niweza kusema kwamba jamaa yule alifanikiwa sana, alifanikiwa sana sana sana, japo watu walikuwa hawamuelewi, lakini alikuwa anafanikiwa sana.
Umewasumbua sana Simba. Sana yani. Anafanikiwa sana akikutana na Simba. Na angekaa sana muda mrefu hapa, angewafunga Simba.
Umeona? Angewafunga.
Angewafunga yani.
Yaani kuna yani kilikuwa kidogo target kidogo ilikuwa imeshakubalika.
Approach zake yani kwa Simba.
Ilikuwa imeshakubalika. So basi unaweza kuongezea hapo hiti kitu. Ukaongeza kitu kwenye uchambuzi wetu hapo, ukaongeza maoni yako pale.
Comment. Ila kama ndo mara ya kwanza usikose kusubscribe hapo ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo.
Kulike, kucomment na kushare. Lakini mechi haina sare, haina nini, na itabiria hivyo kuna mtu anakufa.
Lazima mtu afe.
Kuna mtu anakufa.
Hii lazima mtu afe.
Mtu yoyote anakufa. Yaani hawa ni wetu kabisa, hawa ni wetu kabisa wanakufa.
Bwana, mtu lazima afe.
Mtu atakufa. Ulikuwa na Mr. Boy Bakivoko.
Mod Tz hapa.
Unasemaje?
Bye bye.